Sasa hapa duniani kulala ni wajibu, ndio maana hata watu wa Badri walilazwa, iznughashikumun nuas. Sisi kiafya hatutakiwi tuchelewe kulala. Shekhe, kuna maradhi ni makubwa sana na yanasababisha maradhi ya hatari, tena hatari kubwa. Usipoziba ufa utajenga ukuta mzima. Nisikilizeni juu ya haya maradhi na walioyapata. Mara nyingine mtu anachukulia simple, lakini ndo anaondoka na maji. Kwa hiyo hadhar, Allah asema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, waumini chukueni tahadhari. Na mimi naomba nitoe tahadhari ya ugonjwa wa madonda ya tumbo. Kwa vile mimi ninavyoyafahamu sikuuguapo, lakini ile athari yake, kwa sababu nakutana na watu, nisikilize. Kwa nini nikitaja ulcers mwili unanisisimka? Nisikilize kwa umakini kabisa. Vidonda vya tumbo matatizo yake vikikupata, na vidonda vya tumbo lazima tucheze, kwa sababu baadhi ya nafakati, baadhi ya vyakula tunavyokula vinasababisha, na lazima tule ili tupate kuishi. Natanawala taam, ogopa kitu ambacho unakitumia afu kinakudhuru, afu huwezi kukiepuka. Sasa hivi vidonda vya tumbo hatari yake vikipatikana, ndugu zanguni, vikishapatikana kisawasawa vinasababisha kutengeneza gesi. Maana ukisikia ulcers, lugha fupi sema hivi, ni saratani ya utumbo mpana, ni kensa ya utumbo. Maana ukitajiwa kensa ndo utashtuka, chukulia hivyo hivyo. Utumbo ule mpana unababuka, ukishababuka kisawasawa unatengeneza gesi kiasi ambacho digestion system haina nafasi, mmeng'enyo wa chakula huendi sawasawa. Baada yake ni mtu kupata choo kikavu, choo kigumu. Mtu akipata choo kigumu kwa muda kama mara tano, anapata maradhi yanaitwa hemorrhoid, anapata maradhi kwa Kiarabu yanaitwa mashakir bawasir. Kiswahili chetu tunasema mgoro. Mgoro ni ugonjwa unakuja kwa staili nyingi, lakini alhasiri ni sehemu ya kujisaidia haja kubwa inakatika katika, na chanzo chake ni kuanza kutoa damu, mtu kinyesi chake kina damu, lakini ikizidi kabisa inatoka ile mpaka mtu hairudi mpaka arudishe kwa mikono, na anateseka, hayo maumivu yake yasikie hivi hivi. Mwenyezi Mungu akunusuru. Yani ukishaona unapata choo kigumu, huyo umetembelewa na ulcers bila shaka. Kitu cha pili, ukishaanza kupata choo kigumu, inakuja sasa kukatika mishipa, na ile mishipa ikisha katika hemorrhoid inashuka. Nimeshawahi kumuona tena mtoto mdogo imetoka karibia mita 1 shekhe, yani utumbo ule unauona, akijisaidia anajisaidia kwa huku, ukiona mpaka unaogopa. Basi ikishatoka ile hemorrhoid ile, mtu wakati wa kujisaidia, kwa sababu ile mishipa ni milaini na ina maumivu, mtu anaogopa kula kwa sababu akienda toileti anateseka, maumivu yake hatari. Sasa ukishaona maumivu yamezidi sana, kule kunatengeneza donda, kunaanza kutoa mausaha. Ukitoa usaha ujue tayari kushakuwa kensa. Watu wengi sana ambao wamepata kensa za sehemu za siri huwezi kuona, kwa sababu mimi mashallah ni tabibu wa tiba za kisuna. Ile picha mtu, manake mtu lazima akuelezee kama daktari. Yaani ukiona ile picha unasema kweli ni alama ya Allah, si kuwekewa nguo. Shekhe, unaweza ukakimbia wewe ukiona hizo habari hizo. Mtu hawezi kukaa, labda asimame, na akisimama muda mrefu kwa ajili ya bawasiri, mgongo kama unakatika, usije ukamtia mtama utamuua. Hayo maumivu anayoyapata. Sasa ikishapatikana kensa, mtu tena kujisaidia hawezi, na anaweza akafanya haja kubwa kwa kujisaidia kwake akafa hapo hapo kwa maumivu yake. Ndio maana unamkuta mtu sasa anapasuliwa hapa, anaanza kujisaidia, sema tu nguo zinatustiri. Lakini watu wengi wanaopita barabarani Sheikh, wana vibuyu hapa, mtu katobolewa hapa, anajisaidia maisha yake kwa njia hiyo. Chanzo ni vitu vidogo ambavyo ilitakiwa mtu aviepuke, lakini sisi tuna tabia ya kuto kuzijali zile afya zetu. Kuna kipindi Sheikh Abdallah Rajabu Tutaishi kwamba kweli tunataka tuuze zile dawa tupate pesa, lakini kuna kipindi bwana, kuna mambo ya kwa serious lazima kila mmoja ayatambue kwa ajili ya afya yake. Sasa kinga ya mtu kuto kupata ulcers, jambo la mwanzo kabisa, watu waheshimu sana ibada ya usingizi. Watu wengi hapo kwenye usingizi ndo mtu ambaye halali kwa time, on time halali, huyu hata dawa ya ulcers ni vigumu sana kumsaidia. Usingizi ni tiba, ni dawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh yughashikumun nu'asu amanatan min. Vita vya Badri, panga zinaele, manake hakuna kulala katika vita. Tantiqul asinna, yani ndimi zimefunga midomo, kinachozungumza ni panga katika mimbari za shingo za watu. Lakini watu wa Badri Mwenyezi Mungu aliwalaza. Sasa ukilala hata dakika 5 ukiamka unakuwa attentive. Tusingekuwa na usingizi sisi tungechanganikiwa. Na mtu ndo maana anahesabika chizi maarifa yake kama analala usingizi. Ndo maana mtu akienda mental case, tiba kubwa ni kupewa dawa za usingizi. Kwa sababu mtu akiwa halali siku 3 anachangulia kaburi. Kwa hiyo kulala ndo pale Mtume asema wa'ati dhi kulli haqqin haqqa. Kuna sahaba alikuwa halali, Mtume akamkemea. Nikupe dalili tena, ni ndugu wa kunyonya ziwa moja na Mtume Uthman bin Mad'un. Mtume alimwambia man qudwatuka, wewe unamwiga nani? Ambia wewe. Ambia basi nifuate. Ambia nafuata. Atakuma billaili, atasuma binahari? Ambia naam. Alizidisha sana akasema mimi silali. Mtume akamwambia usifanye hivyo, ana atqakum wakhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu kuliko wewe. Asumu wa aftiru. Una ulcers, mimi nafunga, saa nyingine naacha. Kuna kipindi Mama Aisha anasema, kuna kipindi Mtume alikuwa akila mchana mpaka atasema huyu la tasuma abada, hatofunga tena. Na kuna kipindi anafululiza kwa ajili ya afya kufunga mpaka anasema huyu atakuja kula mchana, ana balance. Wewe hayo mambo ya kufunga kila siku umeyatoa wapi? Utaka utufie hapa? Aqumu billaili wa anam, mimi Mtume wa Mungu usinione hivi. Kwa sababu ukizisoma zile aya Sheikh Rajabu zinasema hivi, ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalil. Angalia hii istithna, illa qalila. Qumil laila yani sallu bil lail. Qumil laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa dakika 5 tu ndo ulale. Kana amrun linabiyin huwa amrun li ummati. Kwa hiyo qiyamu laili hapa kimeonekana ni faradhi kwa Mtume, kwetu sisi kafanya nusuna. Maana ingekuwa kwetu mfaradhi shughuli. Hapa tukiulizana shekhe mara mwisho kusimama, sema ni mwezi 27 Ramadhani kuitafuta mkesha wa Lailatul Qadr. Na siku hiyo ukija msikitini unauliza Sheikh Rajab, leo tunasimama mkesha kama ndio tabia yako? Naam. Unauliza daku lipo? Naambia leo hawajachanga, inshallah nitahuisha nyumbani inshallah. Naenda kulala. Lakini Mtume anasema anasali na analala na hakuna wasiwasi. Mtume alikuwa akilala bwana. Mtume alikuwa akilala kwa sababu ya afya. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo nawasisitiza watu, pamoja na shughuli, afya ni muhimu sana. Bosi wako asikupeleke mbio akakutumia na unatumika kweli ukaidhuru afya yako. Hata yeye alikubali kukuajiri kwa sababu wewe ni mzima. Ule uzima ukiwa haupo basi atakufukuza, hakuhitaji. Neematan maghbunun kathirun minan nas as-siha wal faragh. Mambo mawili watu wengi wanapunjwa, hawatumii ipasavyo, afya zao na nyakati zao. Kwa hiyo nakuhusieni waandishi na mimi kujihusia na wanaonisikiliza, jambo la mwanzo, mtu alale kima cha chini hata masaa 7 au masaa 9. Hili ni jambo muhimu. Kila kitu kipe haki yake. Sio muda wote kazi tu, una edit tu, kamera, ulali mchana, utakuja kudondokea wewe mbele za watu siku moja. Sio ruqya tu kila saa lazima ulale bwana. Wale nchi za baadhi za watu au watu walioendelea wanasema masaa unayagawa sehemu kuu tatu. Masaa 8 unafanya kazi, weka hard, fanya kwa bidii. Masaa 8 ya kupumzika, masaa 8 ya ziarati, katembelee jamaa. Kwa hiyo jambo la mwanzo linaloleta athari, kinga yake tulale usingizi.
Jambo la pili, tujitahidi sana kula vyakula asili. Ili usipatwe na ulcers, jitahidi kula vyakula vya asili. Dagaa wale kauzu, punguza sana. Wali usiache, punguza. Vyakula vyenye monocotyledon kama maharage, punguza. Kitu cha pili, jitahidi sana usipitishe muda wa kula, njaa isikuume. Ikikuuma njaa hili ni tatizo, jitahidi sana. Ikikuuma njaa ni dharura ya kufunga, na hapa unatengeneza afya kwa sababu ya kukamua mafuta mwilini na kupunguza reserve ambayo umeiweka kwa mwaka mzima. So itazunguka moyo, imezunguka ni tenki lile la energy unalipunguza. Kitu chengine, ufanye mazoezi. Kutokufanya mazoezi kunaleta ulcers. Lazima yoga na exercise kwa binadamu ni muhimu, ndio maana tunaswali kutwa mara tano. Kuswali mazoezi, Sheikh Rajab. Kama huamini, mbona ukiwa una homa huwezi kuswali umesimama? Mbona unakimbilia kiti? Swali swala za usiku uone zile ndefu ndefu, utajua kweli swala ni mazoezi. Allahu Akbar, shoda hizi. Nasbu fakari, nyosha mti wa mgongo, simame hivi utabendi kama wale wenye wa chuma maisha wanavimba upande mmoja. Wewe simama na wewe utakuja kutembea hivi na kibiongo. Nyoka sasa. Ukirukuu lam yushkhis ra'sahu wa lam yusaw, usiname chini utashindwa kupata tensi pale, unanyoka katika rukuu. Sami Allahu liman, kikunjue kidogo kiuno namna hii. Tulia. Ukienda kusujudu angalia ilo kwa nzuri usipeleke, wala yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir. Usiende kama ngamia. Anza kutanguliza kwanza miguu afu baadaye mikono. Kwa sababu unapata tensi kubwa. Hata ukitoa salamu si unaona? Mazoezi tosha. Ndio maana yule ambaye anaswali uzee wake bado uko stronger kuliko yule ambaye alikuwa haswali. Mimi nakaa muda mrefu sana shekhe kwenye hichi kiti nikiwa ofisini pale. Nakaa sana karibia sijui mwaka ngapi mimi siku hizi ni kukaa tu hivi. Shekhe, mgongo huu. Basi na enjoy nikiona ni muda wa kuswali nasikia raha. Si kwamba ni ile imani, yani nikiswali naona nanyosha viungo kidogo. Mpaka unasema hizi sala angalau zingekuwa 10 kwa siku. Wale wanaokaa maofisini wanaona thamani ya sala. Kwa hiyo mtu apate time ya mazoezi ataepukana na maradhi. Kitu cha tatu, mtu ajitahidi kunywa maji kwa wingi. Lita 5 kama ataweza itakuwa ni bora sana. Yaani kuna watu ni wahaba wa kunywa maji. Allah asema ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy la hayata biduni ma. Hakuna uhai bila maji. Maji ni uhai. Ni uhai wa mwanadamu. Mtu anywe maji kwa wingi kabisa. La mwisho, jitahidi sana usiwe na stress, usiwe mutawasir al-ahzan, usiwe tawil al-mada, usiwe muda wote ni mtu wa feeling kuwaza tu na kukasirika. Wazungu wasema anger is rules. Mara nyingine kuna baadhi ya vitu ni kuvipuuza vipite, kwa sababu unavyokasirika kwa sababu ndogo tu unatengeneza ulcers. Kwa hiyo haya maradhi yanatengenezwa na kitu kama hiki. Lakini kama yashapatikana utumie dawa, alafu hayo niliyoyasema badilisha system. Kuna baadhi ya watu wanapata dawa hawapoi, na vile vile vyakula vyenye kusababisha gesi kwa spidi pia punguza, au ikibidi wacha kabisa. Mfano katika kituo chetu mimi, hii dawa ni nzuri, imefanya kazi nzuri sana nchi kama Yaman na Oman na Saudia, hapo USA usiseme, hii dawa wanaijua. Kwa kweli nimetoa dawa kadhaa za ulcers lakini bado hazijaipiku hii. Hii dawa ni nzuri hii. Nusu saa tu unasikia nafuu. Uric acid ile kubeua beua inakatika biidhnillah. Hii dawa hii mtu ambaye amepata ulcers asifanye mchezo, inamsaidia. Kama leo alikuja mama mmoja maskini akawa anaeleza matatizo kibao, mara naona kama huku kuna poza. Nikamwambia huna matatizo mengi mama, usizunguke sana, we huna matatizo mengi, we ni ulcers. So ulcers inasababisha mtu kuzimia, kizunguzungu, mtu kukosa usingizi, alafu pia ulcers ikikolea unakula hushibi na njaa inakuuma kweli kweli na tumbo limejaa, lakini bado njaa, ila inapoteza kwenye kiungulia sasa. Alafu baadaye inabana, unaona hapa kama pameungana. Unaweza ukaumwa na bega, unaweza ukaumwa na kichwa, unaweza ukaumwa kiuno na mgongo, lakini ni ulcers.
Ikizidi kutia madonda kifua hichi ukigusa afu kinatoka jasho nyingi, hiyo yote ni ulcers. Sasa je, waliyadhu billah, utaka uwe na kensa? Je, waliyadhu billah, utaka ujisaidie kwa pembeni na wewe? Mapema mapema jiandae. Kula vyakula hivyo, elimu ya bure. Ikiwa imekuathiri dawa hii tunakupatia. Lakini ikiwa imekusababishia na bawasiri, basi pia tulitengeneza dawa ya hemorrhoid. Hii ni mafuta mazuri ambayo lazima upake kule. Kumeshakatika yahe au kumeota vinundu. Kwa hiyo kuna watu, kwa sababu nyinyi tu si madaktari, lakini kila ukipanda kwa daladala basi watu sita wana bawasiri. Utamkuta mtu kila akikaa hivi, mara unamkuta na yani mtu hatulii. Sasa hivi huyu mtu anaweza akasafiri hapa mpaka Tanga kweli? Anapata tabu kiasi gani? Hata kama una gari lako una raha gani Sheikh? Una raha. Basi nikuambie kuna watu wamechimbwa na vidonda vya tumbo mpaka anaambiwa hospitalini, tunakupa masharti, masharti yako kwa siku ule kiasi fulani tu, halafu huruhusi kulala. Yani unalala staili ya kukaa, yani vikifikia hapo, kwa sababu ukilala unaweza ukafa, hiyo gesi inaopanda hapa na inaunguza hatari. Kwa hiyo unalala design fulani na huruhusi kushiba na huruhusiwi kula kitu fulani. Sasa hiyo ni hatari. Na ukishaona unaanza kutapika damu na kuharisha damu, ujue time yoyote wewe unaenda ila rafiqul a'la. Hii ni hatari sana ya ulcers, tuizingatie jamanini, tuizingatie jamanini. Lakini kama imekupata saratani pia vile vile tulishaitengeneza hii dawa, imefanya vizuri sana, hasa Kenya kwa kweli wameipenda hii dawa. Oh, Mwenyezi Mungu ana hekima zake. Nilivyosali ile istikhara ningeenda Kenya, nafikiri mambo yangekuwa mazuri, lakini sikuafikishwa. Kwa hiyo mtu ambaye tayari ashaanza kuwa na mashaka, ashaanza kuwa na madonda huko kwa bawasiri, namshauri baba, chukua hizi dawa zote hizi, chukua hizi zote, chukua ndugu yangu, chukua hizi zote hizo, uitibie afya yako. Hata wale kina mama ambao wamepata bawasiri kwa ajili ya uzazi watumie hizi dawa, na wale wenye bawasiri ya ukoo. La mwisho la kukupa faida, pia kuna bawasiri hii si madonda ya tumbo, kuna bawasiri hii si ya ukoo, si ya uzazi, ni ya mashetani. Mimi nishakutana na watu na wao, mtu analia asema, shekhe, mimi natoa damu kama mwanamke maskini, anasema maneno mabaya kama hayo. Bawasiri inamtoka, dawa zote zimedunda, kumbe ni ya mashetani bawasiri yake. Chukueni mawasiliano yetu, nsirefushe sana mpaka nikasahaulisha Qurani zetu tukufu zilizosomwa hapa. Namba hizi hapa zingatieni inshallah. Ulimwengu mzima popote pale unaweza ukapata dawa zako. Labda kama nchi yako ina vita, ndege haziji huko basi. Sawa eh? Chukueni namba hizo. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Mtupigie inshallah. Mtupigie, mtupigie, mtupigie. Na niliruhusu mpaka video call kwa mara nyingine inshallah khairi. Nafikiri namba mshaziona kwa kina. Hizo ni namba zetu zote ambazo zinapatikana. Nikome hapa, ni kushukuru Sheikh Rajab, karibu tena kwa mara nyingine Sheikh Rajab na Sheikh Saidi, ni kushukuruni sana, karibuni sana. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Hatari kweli kweli, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mashekhe hawana ushabiki wa Simba na Yanga, wakunu ibadallahi ikhwana. Naona hata simalizi. Aya bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin.